Imbiriri, kijiji kilichoko umbali wa takribani kilomita 15 kutoka mjini Babati katika mkoa wa Manyara. Kitu cha kipekee kilichopo katika kijiji cha Imbiriri ni jiwe kubwa lenye michoro mbalimbali inayosadikiwa kuwa ilichorwa na watu wa kale waliokuwa wakijishughulisha na shughuli za uwindaji.
Nikaona hii michoro nikasema hii itaisaidia taifa.
Watu mbalimbali hupenda kutembelea jiwe hili kuona michoro ambayo haifutiki. Inasemekana rangi iliyotumika kuchora ni ya miti ya kipekee ambayo kwa sasa ni nadra kupatikana.
Kama piga angalia kama huyu ni mnyama gani, pofu. Ukiangalia huyu pofu,
Hilo jiwe si wakati baba yetu alivyohamia pale na kajenga, si tukazaliwa. Ile jiwe si tulivyokuwa watoto sasa tukaikuta ina mapicha ya wanyama na kuna mapicha vingi kweli pale.
inasemekana ni mahali wazee wa nani, watu wa miaka milioni kadhaa iliyopita, watu wa kale. Ni michoro ya watu wa kale ambao walikuwa naishi hapa. Ukiangalia hapa chini iko kama viti viti fulani vya mawe yalikuwa yamepangwa pangwa hapa kama viti. Ukiangalia hapa vile vile kama viti. Hapa walipatengeneza ndio mahali pa kulala hapa. Walikuwa wanalala, watoto walikuwa wanalala upande ule. Hapa ilikuwa kama sebule ya kukaa na mazungumzo, wanakaa wanazungumza hapa. Lakini vile vile na nyama, wakishaua nyama zao wanakuja wanatanda, wanaanika. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kama nyumbani.
Jamii inayoishi eneo hili la Imbiriri inaona kuna haja ya mamlaka kufanya utafiti zaidi kuhusu michoro hii.
Ni tupate wataalamu au archaeology kutoka Dar es Salaam ili watuweze kutufafanulia na kupata kwamba ni ya miaka ngapi iliyopita, kama ni miaka milioni au kama miaka ngapi, kwa sababu wanadamu hao wa kwanza wao walikuwa wanaishi maporini. Sasa hao waliokuwa wanaishi hapa walianza kuwa na akili. Kwa nini walianza kuwa na akili? Hapa walikaa kwa sababu kulikuwa na maji, kuna maji yanapita hapa. Hiyo korongo haikaukagi, miaka nenda rudi, iwe kiangazi iwe masika, maji yapo tu. Lakini vile vile na wanyama wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kunywa maji hapo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kupata chakula.
Kuna imani fulani zimejengeka kwa jamii inayoishi jirani na jiwe hili. Kwa anayehitaji kufika sharti apelekwe na wenyeji.
Kule bomani, eh? Kule kwanza haruhusiwi mtu kuingia bila ripoti ya boma hii, japo kuwa mali ni ya serikali. Haruhusiwi kuingia mtu pale. Inataka muende naye mkono kwa mkono mpaka pale ukacheki, uiangalie. Kama wewe ni serikali ni sawa, kama wewe ni mwananchi au kama ni mtu kutoka nchi za nje ni sawa, uiangalie.
Miundombinu ya kufika kwenye jiwe hili sio rafiki. Eneo kubwa limegubikwa na vichaka vinene.
Mimi naomba serikali wafanye kazi kutengenezea barabara, na hili jiwe yetu lilikuja kuangalia hapa na serikali, watu wengine kama wana tusaidie kujenga barabara ili tu tupate maafa wa barabara yetu na idara ya maji. Hata hapa maji hamna, hatuna.
Naomba labda serikali wangetusaidia kwa msaada kama huo, ili hata watalii watupe mwanga kidogo kutuboresha barabara.
Unaweza ukatoa taarifa ya hii kitu, badala ifanyiwe kazi haraka, inaweza ikachukua hata miaka 4 5, kitu cha siku moja. Ni kuja tu kuona na kuanza shughuli, kutengeneza utaratibu wa barabara na kuweka fensi hapa ili watu wasiingie. Lakini hapa mtalii mmoja anapofika hapa ni shilingi 5,000. Sasa inapokuwa 5,000, wakija 10, wakija 20, wakija 50, ukiwapitisha vile vile na kule kwa Majakupa na wapi na kila mahala, wakifika hapa hata elfu, yani watachangia pato kubwa sana la nani la kwa serikali, na hata wilaya ingepata mapato ya kutosha. Kwa hiyo nilichokuwa nafikiria watoke huko maofisini waje humu.